Wakajitoa. Sasa walipojitoa ndio wakaja na kauli yao mbiu inasema, bila mabadiliko hakuna uchaguzi, hautakuwepo. Uchaguzi usiwepo. Kwa sheria gani? Kwa kifungu gani cha katiba kinachoahirisha uchaguzi? Maana katiba ya nchi inasema uchaguzi utafanyika kila baada ya miaka mingapi? Na kwamba hauwezi kuahirishwa isipokuwa kama kuna vita. Sasa huku Tunduru nyinyi mna vita, na hakuna vita Tanzania. Kwa hiyo hakuna uwezekano wa namna yoyote kwa kuzingatia katiba na sheria za Tanzania ambao unaweza kusema uchaguzi utaahirishwa. Nawaambia haya kwa sababu nyinyi ni viongozi wa watu, au sio? Watawauliza. Balozi wa Shina, no reform no election, unaijua? Kwanza Kiingereza chenyewe balozi wangu hakijui. Sasa anasema haya nieleze kwa Kiswahili, akutafasiri, afu utashindwa kueleza. Ueleze useme hapa hakuna kitu. Ile ni kauli mbiu. Unajua kauli mbiu huwa ziko nyingi na huwa zinakuja na kupita. Hii nyingine hii ya no reform no election ni kauli mbiu, na wala isiwazuie kuchuma korosho, isiwazuie kupiga salfa. Hamna kitu hapo. Nyinyi endeleeni kwenda kujiandikisha. Narudia, hiyo ni kauli mbiu ambayo mwisho wake na unakaribia, kwa sababu hata juzi walikuwa Kondoa, katibu mkuu wa chama hicho alikuwa Kondoa, akaenda akawaambia no reform no elections, hakuna kukura. Wakamwambia sisi tunaenda kupiga wale wa Kondoa Irangi wale, tena macho macho hivi, tunaenda kutiki mwezi Oktoba.
Tunaenda kutiki.
Sasa wanaokubaliana kutiki Oktoba, hebu mnyoshe mkono. Oktoba tunafanya nini? Tiki. Hey. Tena tiki kubwa kabisa. Nimewaeleza yanayojiri ili muwe na elimu ya kupambana na uongo tabia. Kwa chama chetu kinajiandaa katika uchaguzi na tumeanza kujiandaa. Wanachama wetu wameandikishwa katika daftari, na sisi tunawaambia wanachama wetu kule kuingia katika daftari la kidijitali, msingi wake ni kwamba siku itakapofika ya kupiga kura mtapata salamu kutoka kwa mgombea wetu Rais Samia, anawahimiza nendeni mkapige nini, na mkipata ile salamu tokeni mwende mkapige kura. Mabalozi wa nyumba kumi, waambieni watu wetu wapiga kura, sio wanachama, hata wapenzi wa chama chetu ambao si wanachama, siku ya kupiga kura tokeni mkafanye nini,
Kapige kura.
na nchi yetu itakuwa salama. Hakuna mtu atazuia uchaguzi, hamna hata mmoja, hakuna. Usibabaishwe na maneno, hamna. Narudia, hakuna mtu atazuia uchaguzi, utakuwepo. Na nyinyi mabalozi, toeni watu wetu waende wakapige kura, wakatiki. Na tiki yenyewe rahisi, maana unaona CCM na alama ya jembe na nyundo, utamuona Samia, utamuona Nchimbi, alafu mbele hawa watu wawili unaweka nini? Tiki. Kwa sababu watu hawawezi kukosa tofauti, tuweke mfumo wa maridhiano. Mlishayasikia hayo? Tuweke mfumo wa nini?
Wa majadiliano.
Wa majadiliano. Hey, maana kama hamuelewani mnazungumza.
Na migogoro yote duniani inamalizwa kwa kuzungumza, haiwezi kumalizwa kwa mweleka hata kidogo. Hata unaosikia wanapigana, mwisho wanaongea. Kuongea ndiyo njia ya pekee ya kumaliza nini? Tofauti za binadamu. Hivi hasa hasa watu wa dini mbili wanaweza kugombana kwa sababu gani? Sisi tumesema kila mtu asali, si ndio? Kuna mtu amekuzuia kusali msikitini, umeenda kanisani ukaulizwa kwa nini umeenda. Sasa mnachogombania nini? Mnachogombania hata mimi sikijui. Tena ukiwauliza rafiki zangu wa Kiislamu na ukiwauliza Wakristo, wote watakwambia chimbuko la dini zao ni Ibrahimu, au uongo? Sasa Ibrahimu huyo akasema mgombani. Shehe, si wote chimbuko moja? Tena mimi si msomi wa Qur'an, lakini ukisikiliza Qur'an na ukasoma Torati katika Agano la Kale la Biblia, utakuta wanazungumza lugha ile ile. Hao watu ni wamoja, wote wanamwamini Mungu. Sasa Mungu mmoja alisema tugombane, alisema tumwabudu. Sasa kumwabudu wewe unagombana naye wa nini?